Mheshimiwa Rais, kama nilivyokuambia wananchi hawa wana shauku, wana hamu, wametaka wakupokee, na ndio maana wamekusanyika hapa, wanakupenda, wanapenda kazi zako, imani kubwa.
Kwamba Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Rais,
Tunao viongozi mbalimbali, wabunge, mamea na viongozi wako hapa, lakini kulia kwako
chama utawala hilo wa machinga wanakuna machinga mchafuko hata hapo kiongozi zawadi Mama Samia oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa Mwanza hamjambo? Haya, kwanza ni shukrani. Shukuru viongozi wa serikali, viongozi wa chama, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wote kwa mapokezi mazuri kuanzia airport mpaka hapa. Shukrani kubwa zaidi kwenu wananchi. Nimekuta airport kumefurika na hapa kumefurika. CCM oye! Haya, nimekuja Mwanza kwa ile shughuli yetu maalum. Si mnajua Mwanza ndo nilivishwa uchifu hapa, nikapewa uhangaya. Sasa kesho tuna sherehe zetu zile za uhangaya. Kwa hiyo kama hangaya mkubwa lazima niwepo, si ndio? Kesho kutwa nitazunguka kuangalia miradi Mwanza. Nimemwaga pesa nyingi sana Mwanza za miradi. Kwa nitazunguka kuangalia wasaidizi wangu wanaendesha vipi hiyo miradi. Nitakwenda kuangalia Kigongo Busisi, taangalia kuna hoteli imejengwa hapa na mfuko wa hifadhi ya wafanyakazi, lakini nitaangalia meli zinazojengwa ili kutoa huduma na miradi mingine ambayo utakuwa na nafasi ya kuiangalia. Nalotaka kuambia wana Mwanza, Tanzania yetu ni moja tu ulimwengu mzima. Hakuna tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa kujenga Tanzania hii ni sisi wenyewe. Kwa hiyo kama ni machinga, kama ni mfanya biashara, machinga we! Aya. Aya, asante sana. Asante sana. Kama uko popote pale, kazi yetu ni kujenga Tanzania. Linalofanyika lolote ni kujenga Tanzania yetu. Tanzania ni moja ulimwengu mzima, lazima tuijenge, lazima tuiweke nchi yetu pale inapostahiki kukaa. Katika nyanja zote, uchumi, kisiasa, lakini pia kijamii. Lazima tuijenge Tanzania. Ahadi yangu kwenu, sitawaangusha, tutajenga Tanzania. Na nadhani mmeanza kuona hatua tunazochukua. Uchumi umekua, hakuna aliyeachwa nyuma, uwe machinga, uwe bodaboda, uwe nani, wote tunakwenda mkumbo mmoja wa maendeleo, si ndio ndugu zangu? Hiyo ndio ahadi yangu kwenu. Tutaonana zaidi kesho na kesho kutwa. Sasa hivi jua limetua, tukapumzike, alafu kesho tutaingia kazini. Nawashukuru sana kwa mapokezi makubwa haya. Asanteni sana, asanteni sana.
Ni namna gani basi tutaenda katika siku hizi hapa tatu za ziara. Hii hapa ni ziara ya kikazi ambayo inaendelea. Nimekwambia Simba kesho inakwenda kukutana na